Watunguyas, welcome to the Gideon Show. Leo tuko kwa show ya surprise. Niko hapa hivi, kuna one of my best friends anafanya mambo ya muziki, kufunga magari muziki, majamaa muziki. So this guy, he has a good story to share kwa sababu yeye ni hustler, ni jamaa ambayo anajua kufunga ngoma kabisa kwa hii Nairobi. So guys, let's go, we meet him. Nilisikia amefungua branch ingine. So niko hapa nataka kujua hiyo branch inaendelea aje na hii corona, kwa sababu ni jamaa nimemjua, anajua kufanya kazi ya ngoma. So let's surprise him na tuweze kujua vile anafanya mambo. Okay guys, niko Timon hapa Lang'ata Road ndio anafanyia mambo yake. Wacha tusikie, tuongee na yeye na tuweze kusikia. Tunakaribia place yake. Season it. Sawa.
Mzee Gidi, uko vipi?
Bro. Niaje?
Fiti fiti, chapa sanitizer kidogo bana.
Muhimu muhimu. Habari ya madays bro.
Uko fiti? Good to see you bana.
Long time.
Black Life Matters.
Matters kabisa bro.
Safi safi. Uko aje lakini?
Niko fresh bro.
Good good good.
Yeah, nimesema leo ni surprise.
Ah, ajab ajab ajab. Siku nyingi leo buda.
Unajua kabisa buda.
Safi.
Yeah, unajua umekuwa fan wangu pia beste kwa masiku si kidogo.
Kweli kweli.
So hii show yangu ni kumotivate, kuinspire na kumarket pia. So unajua yeye ni boy wangu. Sisi tumejuana, tumetoka far.
Naam.
Nimesema wacha nikutembelee Sam hapa leo. Naona uko na branch nyingine. At least tukule ngumzo hapa, tuweze kuinspire majamaa hapa hivi.
Jaribu tu. Safi safi safi, karibu jo.
Otherwise job iko aje?
Ah, tunang'ang'ana pole pole, tunashukuru.
Okay, welcome to the show. Watunguyas, karibu kwenye show. Leo tuko on surprise, tume surprise Sam hapa. Niko Timon, anachapia job yake. So Sam is one of the best legends wa kufunga ngoma. So wasi wa Madrid, wasi wa personal car, hii ndio place unakuja unafungiwa ngoma. Niko na msee Sam wangu wa power sana huyu leo mnamuona. Tuko hapa leo aweze kuinspire majamaa na kuweza kumotivate. So guys, stay tuned, keep on liking, keep on sharing na keep on following. Tuweze kusikia mengi na tuweze kushare. So mzee Sam, karibu kwenye show buda.
Wazi Gidi.
Karibu sana kwenye show.
Thank you for visiting also.
Yeah, thanks kabisa bro.
It's a good surprise. I'm happy that you just popped in.
Kabisa bro. Yeah, surprise kidogo.
Naam. Asante bana, siku nyingi bana.
Najua siku mingi, but thanks bro kwa kunipatia hii fursa pia ya kutembelea. Naona umefungua branch nyingine hapo, imekuwa hapa kwa it's been a while since nitembee.
Naam.
Naona unafanya kazi poa sana.
Nashukuru.
Pia uko na majamaa hapa wako, umeemploy, umeempower, unajua si jambo rahisi bro. Na pia umewakeep saizi na hii corona.
Yeah.
Watu wengi saizi wamelose majob nini, but there's something nice with you, you need to tell people outside there vile wanaweza kuwa na hiyo encouragement, pia ndio waweze wasikufe moyo. That's the reason of Gideon, hii ni show yangu ya Gideon Show. Tuna motivate na inspire pia tuweze kupatia wasee morale.
Yeah.
So Sam, hii job yako bana umeianza kwa muda, umepiga hii job.
Naam. Tunashukuru tunashukuru.
Umepiga hii job. Sasa hii job ndio umeipiga bro. Hebu tuelezee yenye at least unaweza motivate hapa nje.
Oh, by the way, kuna maji tunaweza pata? Oh guys, asante. Safi safi.
Thanks bro.
Karibu mazee bro. Siku nyingi bana tujakula pamoja.
Asante sana. Naona bado una treat wateja ama
Watu tunashare watu yao.
tunashare watu yako. That's nice. Thanks mazee. Unaona nakunywa desani hapa kwa Sam. Asante sana kwa maji.
Karibu jo.
So bro, nilikuwa nataka kukuuliza mambo machache tu, story to the question, at least uweze kushare. Hii job unajua umeifanya kwa muda bro.
Kweli.
Na hii kufunga ngoma si kitu rahisi.
Naam.
Ndio ngoma iweze kushika kabisa, isikuwe ni kitu ya kushort mawaya huko nje. Na uko na umetengeneza very good clientele. Na sasa najua pia niliwajua kitambo umekuwa ukiwafungia ngoma. So hii job yako, hii ni maswali yako umekuwa Gani unaweza inspire na kumotivate na vijana huku pia najua wewe ni role model. Kuna majamaa wako umeshikisha hizi vitu. Yeah.
Jaribu kushukuru kwanza kwamba sisi wote tuko hai na tuko poa, sababu bila Mungu pia hatuwezi fika hapa.
Yeah. Huwezi fika hapo.
Hatuwezi fika hapa.
So Mungu first. Bro, thank you.
Then the rest comes.
The rest comes.
The rest comes.
Okay.
Yeah.
Kwa hii challenge ya corona, what's the challenge? Kwa sababu unaona hapa at least naona hata leo umekuwa busy, kupata kwa simu shida.
Yeah.
Najua at least kwa hii corona pia ukiona uko busy mazee ni baraka sana.
We can say that sometimes is what you can say, just being reliable na dependable to people.
Okay. Yes.
You do the right thing because that is what missed in the young ones wanakosa kufanya hiyo.
Yes. Unakosa kufanya.
When you promise somebody that you're going to do this, deliver to the quality.
Deliver. Deliver to the quality.
Yeah, quality number one.
So tuseme hii biashara yako ni principle
Principle, you have to do All my guys, they know you have to do the right thing.
number one. They know.
If you don't do the right thing, then tutakuwa na kazi.
Okay. Hakuna kazi. Ni kweli.
So it's like the basic.
It's the basic, yeah.
We do quality.
Quality.
Quality number one.
So quality number one, unaona speaker zako hapa zinaweza, unaona kila kitu kiko sawa.
Yeah.
So now ulianzaje bana?
Hey, our journey is long, but what we can say, we thank the people who gave us the platform first. For example, the owner of Titus, Mr.
Yes, like this, yeah.
Chege, really a good guy.
Wow. Mr. Chege, big up, man. Yeah, so
That is the guy who gave us the platform. Actually, we really thank him.
yeah.
Of course, the other also players who came in, the distributors, some other friends who came in.
Yes. Yes.
One is Ridu, if you know Ridu.
Yeah. Yeah, Redu.
Yeah, Ridu is number one.
Big up Redu, wherever you are, man. Big up.
Ridu is number one. He made me who I am also.
Yeah. Okay. Kwa sababu
Yeah, and also there's also another guy called Milky.
Miki.
Yeah, those are the guys who made me.
Okay.
They trusted me.
Yeah.
I was there for them. I kept my word.
Yeah. You deliver.
And yeah,
So they trusted in you.
they used to give me products, a lot of products.
Okay. So that yeah.
I kept my word. I never missed to pay.
They
So that's the key. Honesty and
deliver service first.
deliver. Our customers are big.
So tusiangalie pesa kwanza.
No, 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 no.
Hii job yako kuna passion. Hebu niambie ulianza aje kufunga hewa Steve? Some
My younger brother is one of the best technicians, I can say.
Your younger brother. Steve.
He's very good. He's extremely good. When it comes to designing sound, he's the guru.
Sound. Yeah.
He's the guru.
So ngoma inafungwa, hakuna distortion, there's nothing.
He hates bad job.
Imetulia muziki.
He hates bad job. Akiona bad job
Anatoa kila kitu, anaanza fresh.
anasikia vibaya. He knows what to do.
So
Then I come in, I design how to do things.
yeah.
Then we suggest with each other. Then he implements. He's very good in implementing.
It's very good in implementing.
Very good.
So you do this work with your brother.
Yeah, we've been partners.
You have been partners.
Yeah, we're 50-50.
Hakuja kuwa na vita pale, wewe leo umechukua mingi. Familia yangu ni kubwa, umechukua hii.
No, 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 no. We've worked together. We are, by the way, we are Christians.
Oh, wow.
We are Christians and we don't have greed.
Mnafanya mambo. Wow.
Once you put greed in your business, hakuna kitu unafanya.
Hakuna kitu utafanya. That's nice, bro. So you are a born again Christian.
Yeah.
You work with your brother.
Yes.
You have principles for what you do as business partners.
Yeah.
This one has nothing to do with the family. So when it comes in business, you are partners.
We are partners.
Wow, that's nice.
We are strong partners. Yes.
So you have been together for how long? Kwa hii shughuli?
Since 2008. Yeah.
Mmepiga mpaka sasa hivi.
Tumepiga mpaka sasa hivi.
Na mko na grade sasa hizi mmeajiri hapa hivi.
Vijana wako wanafurahia kazi pia, wanatusupport.
Kweli kweli.
They are the engines of the company.
They are engines of the company.
Yeah.
They have manpower, wameweka kwa kazi and they love their job.
And they love their job.
Wow, Watinguyas, let's love our job. Utasikiza maneno tamu hapa kutoka kwa Sam. Tupende kazi. Kuwa na passion kenye unafanya. So, Mr. Sam,
Yeah.
what can you tell the youngsters wenye wanataka kufanya mambo ya sound ama wasee wenye saizi wako kwa biashara?
Not really necessarily any job, but in general in business, kwa sababu wase wengi wanga saizi na hii situation yenye tuna face saizi, wase wanafikiria ni kama ni mwisho nini, jobs zimeisha. So what's the motivation you can give? Like, what can you tell them?
First of all, in all business, it's good to be serious, to be honest, and also to make sure you live up to your word.
Serious. Live up to your word.
If you are told a customer, this is what I've put in your car, this is what I've done in your car, let it be the same.
You take the same.
Usitake repeat job.
So you, yeah,
Yeah. So we do the quality, we deliver the best we can, we are honest, and that's what is missing in many young men.
yeah, yes, yeah,
And they want money immediately.
yes, kweli. They don't want to deliver, but they want money.
But yeah,
Their mind is set for money, not for service.
service number one.
Service number one.
So also don't give up. These times are very trying, but we know that some things are just coming and it will pass.
Yes. Yeah.
But we know we have to hang on there. It is not easy for everyone.
You have to
So at least if you have something to put on your table, tunashukuru.
tunashukuru God. Ndio. Thanks so much, bro, for this day.
Yeah.
Ningependa sana hii ujumbe nimepeana hapa hivi iendelee na iendelee so that wasee waweze kuwa motivated, wakuwe inspired through what we are saying here, kwa sababu it's all about to motivate, to inspire, so that wasee wasiweze kukufa moyo, kwa sababu kenye tunapitia hapa si jambo rahisi.
Ah, thanks. Yeah. Yeah.
As you can see vile mambo iko nini, jobs zimeisha. But thanks so much, bro, for your motivation speech and inspiring.
Thanks, Gideon.
So shop ingine inaendeleaje?
Iko nang'ang'ana, it's coming up very well, but it came as a, I can say just as a surprise.
Inakaa hapo.
I never thought that it will work, but it is working.
It's working. So can we go there and we see what happens there?
Sure.
Kama kuna kazi inaendelea, your bro ako huko.
Iko huko.
At least pia nimsalimie.
Safi.
Yeah, si ndio?
Ah, safi sana.
Okay, thanks, bro. So we can go, eh?
Thanks for okay.
Mzee sana. Naona umefanya job poa sana.
Nashukuru Jo.
Bwana, inakaa kupendeza kwanza, maridadi kweli kweli.
Safi sana.
Yenyewe job umeipiga.
Thanks, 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 thanks.
Hii ni poa pia, ni empowerment, ume at least bado wasee wataget job kwa sababu naona ishakuwa ni company kubwa.
Yeah.
Yeah.
Tunashukuru Jo.
Karibu sana. So bro, sasa hii bado nahitaji. Naona uko kwa hii vizuri sana hapa.
Hii inaitwa Shizlit LA Customs.
Shizmix
LA Custom, yani Lang'ata.
Lang'ata. Kali sana hiyo. So hapa hivi ndio unafanyia mambo sasa.
Tunajaribu hapo, hata sivyo ndio huyu hapa.
Steve wako wapi? Hey, Steve.
Ndio huyu. Haji.
Mambo vipi, bro?
Poa poa. Ukae keep distance kidogo bana.
Mazee muhimu.
Aje bro?
Huyu ndio guru huyu.
Ndio guru.
Huyu ndio guru.
Mazee, nimesikia mambo yako ni mambo chafu sana, mambo noma, yani mambo safi ile ya kucheza na kazi hakuna. Ni kupanga kazi.
Jaribu. Job ni lazima tuseme.
Aje job kazi. Safi. Mazee, congratulations sana bro. Unafanya kazi nzuri. Show yangu ilikuwa ni kuinspire na kumotivate. So nikaangalia one of my best friends kama nyinyi kenye mnafanya, at least wasee huko nje pia waweze kujua kenye mnafanya. So at least nimetembea leo, naona mko na branch nyingine. Hii shop mazee inavutia, inakaa safi.
Safi vile mnafanya kazi poa. So mazee, congratulations. Na nataka wasee huko nje wafikie wajue hii kuna hii shop hapa inaitwa Seasonix.
She's neat.
Seasonix. Eh, hiyo Kiswahili, hiyo jina noma.
She's neat.
Ya kukamu, ya kukamu.
Ele, hiyo ni yako kama.
Ya kukamu.
So guys, welcome to support Steve if you want to do music kwa gari yako hiyo yenye wasema 3. Karibu hata kwa hapa kwa barabara on your way to Mada from roundabout ya Timo. So kuna ile branch tumetoka na kuna hii mpya, hii ndio mama yao. So karibuni sana muweze kusupport na brother hapa. Wasee wenye mmekuwa inspired na mmekuwa motivated, nimeambiwa neno ni kuweka God mbele, be disciplined for what you are doing na keep up na uendelee kusukuma kwa sababu wametoka mbali. Na kama kuna brother yako mnaweza piga job pamoja, imagine they are brothers and they are doing business pamoja, business partners. So let's support them na tunaweza kuwa inspired. So guys, see you on the next episode. Thanks. Sasa Steve, niko na challenge. Challenge inakuanga nayo kwa hii show ni ya 20 bob challenge. Tuweze kusupport show. Sawa. So hii 20 bob ni minimum kwa kila fan, kwa kila follower mwenye anakufuata. So wacha tu na wa challenge. Show mtarusha kitu.
Hatuwezi kosa.
Tunaweza shindwa buda.
Haya, sawa basi. Thanks bro. Thanks kwa kuniwelcome hapa. Na yenye tumefanya hapa ifike huko nje tu inspire wasee.
Tumeshukuru, tumeshukuru.
Shukrani sana.
Mazee Gidi, thanks for coming, man.
Big times.
Big time.
Thanks, bro.